Mahakama ni chombo tunachokiheshimu kama chama. Wote tumesikia uamuzi wa jaji kuhusiana na kesi iliyokuwa katika Mahakama Kuu siku ya leo. Ndugu yetu Lissu bado yuko nje kwa matibabu, na tutafanya mawasiliano katika chama na tutaendelea kuitafuta haki hii. Tunatambua haki hii haiwezi kupatikana kwa urahisi sana kwa sababu mbalimbali, lakini nipende kurejea maneno ya awali kwamba sisi kama chama tunaheshimu mahakama kama chombo muhimu cha kutoa haki katika taifa. Itoshe kusema vile vile katika mahakama kuna ngazi mbalimbali za kuipata haki hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kutumia kila mfumo wa kimahakama kuhakikisha haki hiyo inaendelea kupiganiwa na kutafutwa. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mnaripoti tukio hili kwa nyakati tofauti, nyakati mbalimbali. Tuendelee kuwa pamoja, lakini wahakikishie tu kwamba tutarejea katika mahakama hii kwa utaratibu ambao tutashauriana na kuufanya.
Naitwa Sado Abdillahi, ni katibu wa vijana katika jimbo la Babati mjini. Tumesikitishwa na maamuzi ya jaji ambaye ameyatoa, lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya Lissu. Iko siku Mwenyezi Mungu ataweza kutenda haki, lakini kwenye serikali yetu ya Tanzania hakuna haki.
Naitwa Joseph Mrungu, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ni katibu mwenezi pia National Housing Ubungo. Kiukweli binafsi pamoja na wanachama wenzangu na Watanzania kwa ujumla hatujafurahishwa na maamuzi ambayo yametolewa na Mahakama Kuu. Wanachama na viongozi kwa ujumla tumeumia sana, yaani tumehuzunishwa kitu ambacho hatukukitarajia. No. Kama mimi naondoka hapa na majonzi mengi sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.